Nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake ili aweze kuvisogelea viwanja hivi, kwa maana kwamba jinsi anavyotembea kusogelea mahali hapa, wewe uliyekwisha kufika mahali hapa na wewe uliyeko nyumbani mwako, sauti ya mtumishi wa Mungu aliye hai ambaye Bwana amemtuma kwa ajili ya kunena maneno ya uzima jioni ya leo, uponyaji unakwenda kutokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya mjoli wako Bwana ambao umemwita kwa jina lako na kumpaka mafuta yako mabichi, ili kwamba akalete habari za ukombozi katika mji, ili kwamba akalete habari za majawabu ya watu waliokosa majawabu, waliosetwa, walioteswa na wachawi na waganga, walioteswa na makopera katika mji wa Pongwe. Baba, neema yako sasa ikamkuse mjoli wako Bwana, ili wajoli wako Bwana wakapate kupokea neema yako wakati huu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Piga makofi na vigelegele na shangwe wakati mjoli wa Bwana mpakwa mafuta, wakati mjoli wa Bwana mpakwa mafuta wa Bwana anaposogelea madhabahu hii, ni wakati wako upige kelele.
Nasema watu wa Pongwe, haleluya. Watu wa Pongwe mpo au kama mpo? Sema kwa mara nyingine tena, nimependelewa na Bwana. Sema kwa mara nyingine tena,
Kwa mara nyingine tena Bwana amenikumbuka.
Bwana amenikumbuka. Kwa mara nyingine tena,
Kwa mara nyingine tena uponyaji wangu unakuwa.
uponyaji wangu unakuwa. Kwa mara nyingine tena, miujiza yangu inakuwa.
Kwa mara nyingine tena miujiza yangu inakuwa.
Kwa mara nyingine tena, ukombozi wangu.
Kwa mara nyingine tena ukombozi wangu.
Oh, thank you. Yeah. Hallelujah. Muda umeenda, lakini kuna mtu mmoja apokee uponyaji wake kwanza. Kabla hujaenda, kwanza upokee uponyaji wako. Yesu amekuwa akitenda makubwa hapa kwa wakati uliopita, na bado amekuwa akienda kutenda makubwa hapa, na leo hii kwa siku hizi kadhaa kuanzia leo tutashuhudia makuu Yesu akitenda hapa. Ni fursa nyingine kwako mtu wa Pongwe, ambayo Mungu ameileta kwako, na unaweza ukaitumia vizuri na ukaziona baraka za Bwana katika maisha yako. Hebu mshangilie Mungu aliye hai. Nataka nisome kutoka kile kitabu cha Isaya sura ile ya 51 na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Isaya 51, 61, samahani, 61, 61, 61. Nataka mtu mmoja aponywe jioni ya leo. Sijui kama ni nani hapa anasema nataka kuponywa leo. Aha, aha, aha. Umekuwa umeonewa na nguvu za giza na roho chafu za kuzimu, uponywe saa hizi mahali hapa. Leo hii uponywe kwa jina la Yesu. Nataka mstari mara moja wa kwanza na kuendelea.
Inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Yes.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Oh. Ndio. Ah. Mtu afunguliwe leo kwa jina la Yesu. Mtu afunguliwe saizi kwa jina la Yesu. Vifungo vikuachie kwa jina la Yesu. Pepo akuachie kwa jina la Yesu. Maneno haya ni maneno Yesu aliyanena. Andikwa, Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu. Baada ya kusoma akasema haya maneno sasa yametimia masikioni mwenu. Ule wakati wa kufunguliwa umefika.
Ule wakati wa kuponywa umefika. Wale waliotawaliwa na nguvu za giza, wakati umefika, mtu mmoja aponywe. Nataka kutangaza leo, nataka kutangaza leo, ndani ya siku 7 mbele yetu kutoka leo, ni siku za uponyaji, ni siku za miujiza. Waliofungwa wafunguliwe, wale wanaolia wasilie tena, wale waliotasa wasiwe tasa tena, wale walionewa na nguvu za mapepo wasionewe tena, kwa jina la Bwana. Simama kwa miguu yako haraka pa ulipo, songa mbele akafunguliwe. Simama kwa miguu yako kwa haraka pale ulipo, songa mbele kwa ajili ya uponyaji wako. Chanzo cha matatizo ni maovu yangu, ni dhambi zangu, ni maisha yangu mabaya. Ee Bwana, leo ninatubu, unisamehe, unisamehe, uniokoe, uniokoe, uniponye. Nimekukimbilia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa naachilia nguvu ya Mungu. Yesu mtenda miujiza, deliverance. Kila pepo na kuona popote ulipokaa, ewe mchawi, ewe mamlaka za giza. Haya, waachie hawa watu kwa haraka. Sauti inatosha kukuvurusha katika makao yako pale ulipolala na kujilaza ndani ya maisha ya mwanamke. Yes. Oh. Ah. Ah. Yes. Glory to God. Yes. Kila kifungo wache mtu haraka. Wache haraka mtu huyo. Basi. Haya, toka haraka. Haraka wache. Napeleka moto. Chap chap. Toka haraka. Mtu huyu jioni leo haendi akiwa na pingu zako, haendi akiwa na utumwa wako. Toka haraka. Chap chap. To, ndio. Ndio, hapo. Chomoka. Hapo. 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 Kila pepo, kila jini, kila uganga, ndio ule uganga, ule uganga, ule uganga kwa chini. Nenda haraka, mwachie huyo haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie mwanamke, mwachie mwanaume, toka haraka. Ndio, ndio, weka pale, weka pale, weka mkono pale, chap chap. Haraka haraka, sogea pande hii. Ewe wahudumu wangu, njoo pande hii. Wahudumu, njoo pande hii, njoo pande hii. Ninaachilia upako. You demon, you demon, you demon, you demon. Up, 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 up. Yes, I command you demon. Haraka, mwachie huyo, mwachie, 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 achia hapo, achia, achia, achia haraka. Shh. Achia pepo, achia chini. Watu hawa wanaponywa. Yes, yes, yes.
Mwambie Bwana, Bwana wewe unatosha Yesu wewe.
Weka mkono huyo.
Bwana ni utoshelevu wa maisha yangu Bwana.
Na huyo hapo. Weka mkono huyo.
Ningekuwa wapi Bwana kama sio uweza wako Yesu.
Mama, shughulikia huyo. Yes. Name of Jesus.
Bwana unaweza yote,
Toeka haraka. Toeka uvimbe. Toeka uvimbe. Haya, uvimbe ondoka. Sai watu washuhudie.
unaponya Bwana,
Ondoka uvimbe. Toka na kuona. Safari.
Bwana unaponya,
Usiingie tena. Yes. Yes. Jiangalie. Jiangalie sasa.
wewe Bwana unaponya.
Jiangalie sasa. Naomba wale walioponywa. Wale walioponywa, hebu jiangalie, jiangalie mwili wako. Unakuta kuna tofauti, umepokea muujiza wako, panda kwa jukwaa, utupe ushuhuda mara moja hapa. Oho, unaona umeponywa kabisa. Hauko vile ulivyokuja mwanzoni. Sasa check mwili wako. Angalia vizuri mwili wako sasa, na kama naomba wasaidizi wako wapi kwa ajili ya kufanya mazoezi na check up za watu kadhaa hapa. Watu waanze kufunguliwa. Yes. Yes, naomba mtu mmoja yuko wapi? Happy Mchechu. Happy yuko wapi? Naomba fanya. Oh my God, my Lord. Hey. Kama umeponywa, tafadhali kaa pande hii. Hebu sikia vizuri. Kama umeponywa njoo upande huu hapa. Kama unaona kabisa kuna uzima wako, njoo kaa kwa jukwaa hili hapa. Yes. Kama bado hujaombewa, njoo mbele. Nimesema leo mtu mmoja aponywe. Yesu hana maneno mengi, anaponya, anafungua, anaweka huru aliyoonewa. Ametumwa na amewekwa wakfu kwa kazi hiyo. Leo acha Mungu atende miujiza kwako. Yes. Yes. Kama bado njoo mbele, njoo mbele hapa. Njoo chap chap. Kwa jina la Bwana, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu tafadhali. Glory to Jesus. Mwanamke huyu. Chap chap. Wahudumu wengine msikae sehemu moja tu tafadhali. Juu. Na kuamuru pepo ulionea mwanamke huyu. Umeweka uchungu katika maisha yake.
Inanena
Umeweka mateso kwenye maisha yake.
damu ya Yesu inanena mema,
Ninakuamuru majini, uchawi, iwe uganga, shetani mwenyewe, sikia, wacha watu hawa.
damu ya Yesu
Yes, wacha haraka.
komboa, damu ya Yesu
Ash.
komboa,
Toka haraka, mwisho wako, mwisho wako. Hutaonea tena, hutatesa tena, hutanyanyasa tena. Pongwe Bwana ameikumbuka. Yes. Kila ugonjwa toka, toka, nimesema acha mtu huyo kabisa. Hutamjia usiku tena,
damu inanena,
hutamjia usiku tena,
hiyo inanena,
kwa jina la Yesu.
damu inanena,
Yes.
inatutakasa,
Yes.
damu inatutakasa,
Msiba wako umeisha tangu sasa katika jina la Yesu.
hiyo inatutakasa.
Go. Go.
Uchawi, uganga, mwisho wako umefika. Go! Yes. Achia tumbo la mwanamke huyo. Mwisho umefika. Moja kwa moja. Msigeuke nyuma. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Kila nguvu ya kichawi na kiganga walimamlisha na kumnywesha, tapi kwa haraka. Name of Jesus. Tapi kwa haraka. Tapi kwa haraka. Ni za kichawi. Kila uchawi uliolishwa, tapi kwa nimesema wote. Deliverance. Go. Go. Name of Jesus. Natangaza huru kila sumu ulilishwa kichawi, hutakaa ndani yake tena. Yes.